Mimi ni katibu wa Bunge na Serikali za Mitaa, na kama mnavyojua chama chetu kimebahatika kupata mbunge na kinaongoza halmashauri. Kwa hiyo mbunge wetu kimsingi anawajibika kwenye kamati yetu ya Bunge na Serikali za Mitaa, na mimi ndo katibu wake. Kwa hiyo chama cha ACT Wazalendo kimeshtushwa na tuhuma, kashfa, porojo na matusi mbalimbali yaliyotolewa na msemaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Christopher Ole Sendeka jana dhidi ya kiongozi wa chama ndugu Zuberi Zitto Kabwe. Nyinyi ni mashahidi, mmeona na wengi mlikwenda, mmesikia kilichozungumzwa. Kwa sababu hiyo, pamoja na kuzipuuza tuhuma za Ole Sendeka, tumeona kidogo vipo vitu vya kuzungumza ili Watanzania mwafikishie wajue, na tunawashukuru kwa hilo. Chama chetu cha ACT Wazalendo kinaukaribisha uchunguzi wa aina yoyote juu ya mali za madeni, lakini tunataka tuwakumbushe mjue PAC sio TAKUKURU wala PAC haikuwa polisi. Kazi ya kamati aliyokuwa anaiongoza Zitto na inayoendelea ilikuwa ni kusimamia mahesabu ya umma ya mashirika ya umma na baadaye mahesabu ya serikali. Wanasimamia mahesabu ambayo yalikokotolewa na kukaguliwa na CAG, hawabuni wao. Na mnafahamu tuhuma zote za kifisadi katika taifa hili, kuanzia escrow, kuanzia EPA, Kagoda, Meremeta, zote ziliibuliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali. Kwa kama mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali amekagua NSSF ambayo ilikuwa ni moja kati ya mashirika ya umma ambayo yalisimamiwa na PAC. Ripoti yake hii hapa ambayo sisi tunayo, ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali ya tarehe 24 Oktoba hii humu, na taarifa ya barua ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali, management letter, kwenda kwa kamati ya bunge na PAC sasa hivi. Hii taarifa ya juzi haionyeshi kwamba kuna tuhuma za NSSF kulipwa kununua hizo eka kwa milioni 400. Maana hii ndio taarifa ya NSSF, hii haisemi. Hii taarifa ya CAG hii haisemi. Sasa unahangaika vipi na Zitto aliyekuwa mwenyekiti wa PAC? That is one. Lakini nyinyi mnajua kwamba huwezi kuwa mkurugenzi wa shirika kama NSSF Tanzania, shirika kama TANAPA, usiwe mwanachama wa CCM. Haiwezekani. Lazima uwe mwanachama wa CCM. Wanasema hawasemi, huwezi kupewa iko mamlaka kwa wote hao wanachama wa CCM. Na mnajua mwenyekiti wa CCM ni Magufuli, na mnafahamu mwenyekiti wa CCM amejitanabaisha anapambana na ufisadi. Mwenyekiti wa CCM kamteua aliyekuwa mkurugenzi wa NSSF leo kampa ubalozi. Sasa challenge, tusaidie tena Sendeka na CCM wenzake watusaidie. Mwenyekiti wa CCM anayepambana na ufisadi, mwenye usalama wa taifa, mwenye polisi, mwenye jeshi, mwenye taarifa zote nyeti, anashindwa kupambana na fisadi mmoja anayesemwa na Ole Sendeka na usalama na Zitto mpaka anamtoa kwa balozi wa Malaysia. Hiyo sisi hatujibii. Hivyo tunawataka Watanzania waone, waelewe na watambue kwamba porojo za Ole Sendeka kuna kitu nyuma yake, na tunaamini jitihada za mheshimiwa kiongozi wa chama Zitto Kabwe za kupambana kuelimisha umma juu ya mswada mbovu wa sheria ya habari ndio unaozua hizi kelele za kina Ole Sendeka. Tunaamini hivyo. Kwa hiyo kwa mujibu wa barua ya CAG kama nilivyoeleza hapa, imeeleza hatuna shida, lakini sisi tunamtaka Ole Sendeka amwambie Magufuli, mwenyekiti wa chama chake, wamefikia wapi kuhusiana na kashfa ya escrow. Singa singa yule na matapeli wa IPTL kila siku wanakula milioni 400, wamezalisha umeme, hawakuzalisha umeme. Magufuli anayepinga ufisadi, mwenyekiti wa CCM. Ole Sendeka anayepinga ufisadi, iko wapi? Kuna kashfa ya hati fungani hapa, mmesikia kuhusu mabilioni ya serikali iliyokopa na tunalipa deni ile. Magufuli amefikia wapi na serikali ya CCM imefikia wapi? Kwa vipo vitu vya msingi sisi tunataka tuvisikie kama Watanzania.
Na sio kuhangaika na Zitto kama anavyosema. Kwa hiyo tunataka tuweke wazi, tuweke clear kabisa kwamba marufuku, na mimi natoa marufuku kabisa kumhusianisha Zitto na siasa nyepesi nyepesi kama za kina Ole Sendeka. Wapo watu wa aina ya Ole Sendeka. Na leo Ole Sendeka anaweza kalalamika akasema, oh, Zitto mbona anamtetea? Maana hoja yake anatetea kwa kina DAU. Nimkumbushe Ole Sendeka, na naomba hii mliseme pale bungeni pale, Profesa Muhongo alisimama na karatasi ya matokeo ya Ole Sendeka, akawa anasoma, anaelezea namna Ole Sendeka alivyofeli shule. Mwenyekiti wa CCM sasa hivi Magufuli alikuwa anapiga meza anashangilia. Walio sympathize na Ole Sendeka ni kina Zitto. Wakasema tusimcheke Ole Sendeka kwa kufeli kwake shule. Kwa hiyo tuna mengi tunayajua. Tunamtaka achunge mdomo wake haraka iwezekanavyo. Ndugu wanahabari, ni muhimu sasa chama tawala wajue kwamba chama chetu kinasisitiza kilichomuibua Ole Sendeka mswada wa habari ambao unakwenda kuua tasnia ya habari Tanzania na unakwenda kumsimika waziri wa habari ama wa sasa hivi au atakayekuja kuwa mhariri mkuu wa vyombo vya habari. Chama chetu kitaupinga kwa nguvu zote na hatutaruhusu kuendelea kuona ukisapotiwa, na wala hatutaogopa kashfa, matusi na porojo za kina Ole Sendeka. Tunamtaka msemaji wa chama tawala aache porojo, kashfa, matusi, vijembe, na ni muhimu ajikite katika kukishauri chama chake kutekeleza ahadi zake kwa wananchi. Mnafahamu maisha ya Tanzania kila siku yanazidi kuwa magumu. Jana matokeo ya juzi, matokeo ya darasa 7 yametoka. Asilimia zaidi ya 60 ya wanafunzi wamepata chini ya daraja C. Maana yake tunazalisha wanafunzi wanaenda sekondari saa hizi asilimia zaidi ya 60 hawajapata daraja A. Rais anataka nchi ya viwanda. Kwa hiyo zipo changamoto. Mnafahamu kuhusu mikopo ya elimu ya juu. Mnafahamu kuhusu viwanda vilivyoahidiwa imekuwa ngonjera. Tunataka Magufuli, Ole Sendeka na CCM wamshauri mwenyekiti wao Magufuli angalau waanze kuchora ramani kama sio kuchimba msingi wa kiwanda kimoja. Waachane na hizi hadithi za kuzindua viwanda vya watu binafsi. Sisi wa Tanzania, sisi ACT tutaendelea kuwasemea Watanzania kwa kadri ya tutakavyoweza. Mwisho, tunataka kufahamu aliyosema Sendeka jana ni msimamo wake au msimamo wa chama chake? Maanake tunaweza tukawa tunahangaika na Ole Sendeka, kumbe ni porojo zake. Pengine na yeye anapambana, mpaka nasikia saa hizi kuna mapambano kwenye CCM, wanagombea ukatibu mwenezi.